Bana, karibu sana kwenye Nipe Nikupe, bonge moja la kipindi ambalo linakufanya wewe uenjoy zaidi. So nikwambie kwamba leo niko katika mitaa fulani hivi napiga story na ndugu yangu ambaye anadili sana na mambo ya music. Ni nani nitakufahamisha baadaye. Mimi naitwa Ali Saidi Tepee, mtu mbaya vibaya vibaya. Ukienda katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram andika CHAKALAMU PREMIERE Official au Mchakalam OG, lakini ukirudi YouTube andika CHAKALAMU Premier, utakuwa umefanya vyema ukisubscribe ili upate update zote za Chakalam. Nikwambie kwamba na vingi ambavyo nimekuandalia leo, vingapi na kuhusu nini? Karibu sana kwenye Nipe Nikupe, tujoin pamoja. Afu hiyo inakuwaje? Nipe Nikupe, na hapa ni Umbuzo time kama kawaida. Niko na mgeni wangu nipige story mbili tatu. Inakuwaje?
Safi, mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Shwari.
Mbona kama umebumbwa fulani hivi?
Sijabumbwa Tepee, ujue da, I was been so far sometimes. Yeah, I'm feeling good.
Kweli?
Yeah, I feel good.
Really?
Really.
Wewe ni nani?
Bana, mimi naitwa BuClever. Nafanya music. Nakaa Image. Image Zoo ndo mtaa wangu, that's my hood. Yeah, music is all I do.
Kwa sababu gani unapenda music?
I think I feel music because ujue is in my yani music, mziki upo ndani ya damu tu, hata sielewi naweza nikakwambia kwa nini napenda mziki. Nimejikuta tu napendaga mziki, that's why I do music, I live in music.
Niambie kuhusiana na background yako ya maisha ya shule. Nini ambacho ushawahi kufly ama ukasikitisha nacho katika mazingira yako ya shule na hauwezi kukisahau na kwa nini?
Unikumbusha mbali, unikumbusha mbali mzee. School when I was shule kulikuwa kuna vitu kadhaa vilikuwa vinanifurahisha kidogo. Sasa ilikuwa ule muda ukishafika ule pale muda wa kutawanyika, kuseparate everybody to go, si unajua kengele kishagonga ke, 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 saa 8 na dakika zake kadhaa hivi, me I feel like wow, now I'm just getting home. Yeah, nasepa yani na enjoy
Kwa hiyo kwa kipindi ambacho kengele, yani in short kwamba wewe una muda wa kwenda nyumbani ndio huaga,
muda wa kwenda na ule muda wa kunywa uji ule.
ndio unapenda sana.
Ule muda unajua si wazee wa mambo yetu, kwa hiyo tukishakuwa sometimes asubuhi baridi baridi na nini na nini, kuna muda fulani wa uji pale hivi.
Unalionaje soko la music bongo bongo hususan hapa Dodoma?
Dodoma so, kwa soko nikiongelea soko la Dodoma music bado, music industry bado Dodoma. Yeah.
Kwa sababu gani bado?
Nasema hivyo kwa sababu wale maproducer ambao sisi tulikuwa tunawataka, tunawasikia wanafanya kazi kubwa, ngoma kali, mixing and all things, yani hawapo, hatuwapati, alafu hawana hata tukiwapata hawana vifaa, hawajajitosheleza. Unajua mziki una njia zake, so kidodoma bado hatujafika huko.
Dodoma bado.
Yeah, ila tunaenda.
Tunaelekea kwa Allah tusaidie inshallah.
Tunaenda. Hatuwezi tukacompete labda na mkoa mwingine na nini na nini, no. Ila tunaenda.
Nani ambaye akakuinspire sana kibongo bongo hapa? Nani ambaye anakufanya wewe uzidi
Ananimotivate. Ukiongelewa msanii anaonimotivate mimi kibongo bongo, wapo wengi wanafanya vizuri, makaka wakubwa ujue, au sio, wakina FA, wakina Baisa wanafanya vitu vikubwa, wakina Darasa, au sio, wanafanya vitu vizuri, tunapenda na kila mtu anapenda, au sio? Ila somebody expert anaitwa Mondi, mnyama bin Laden.
Simba?
Hatari.
Kwa hiyo Diamond Platnumz, wewe ukisikia simu yako inaita unaangalia kwenye kioo unasikia Diamond Platnumz, una nini ambacho utakumwambia kwa haraka haraka tu, kwa sababu inawezekana akapata hiki ambacho kinafanyika sasa hivi.
Nitamwambia ni support tu kama anavyosupport watu wengine. Ajaribu kunisupport na mimi nisogee sogee. Si unajua teke lile pale bao la ushindi. Bao la kisigino hivi.
Bao la kisigino.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Daka Official. Huyu mtu bana ana trend sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Mmoja wa watu ambao wanafuatiliwa sana kwa sababu mchizi ana deal sana na mambo ya comedy. Inasemekana huyu jamaa mna uhusiano wa kindugu, ni kweli?
Daka Official ni is my brother. Yeah, ni kaka yangu kabisa, au sio? Yeye ndo wa kwanza kwenye familia yetu, then mi wa pili. Kwa hiyo back to back, yani kama back to back, basi ndo hiyo.
Wakati jana nafanya communication ya kukupata wewe kwa sababu ya kuja kwenye interview, kuna mtu ambaye anakujua wewe na anamjua Daka Official na anamfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Akasema kwamba Clever ni mtu fulani hivi anaweza, lakini mzito sana. Ukiangalia kaka yake ni mtu fulani hivi mwepesi, yani unajua mtu anakuambia Daka Official sasa hivi akiposti kitu cha kwake sio watu 200, 300 mpaka buku wanamwangalia kila siku, lakini asijawahi kuona hata chochote cha kwako ambacho kinadili sana music kimepostiwa na Daka Official. Hauna communication nzuri na brother au wazazi wake, au ndio ile bana mtu baki bora kuliko ndugu.
Hii yote inasababishwa na unajua kila kitu is about a time. Unajua hakuna utofauti, hakuna kitu chochote ambacho kimedistract wala yeah, yani tuko vizuri sana sana kuliko sana. Ila when it comes to the music, unajua mimi kazi zangu nilivyokuwa nazifanya, mara nyingi nilikuwa natumia muda mwingi kuandika ngoma, kuzimaster, then nikasema no, this is not a right time, nikaachia, si unajua mabomu, mabomu ni mabomu mzee. Yeah, nikaona ngoja kwanza ni kidogo nisubiri muda unakuja. So this is my time.
E bana, naitwa Clever, noma sana kwenye Nipe Nikupe. Leo tuko naye, tunapiga naye story mbili tatu. Hicho ambacho amekiongea umemsikiliza vyema. Mimi naitwa Saidi Tepee, mtu mbaya vibaya vibaya. Kwa comment yako yoyote unaweza ukadondoka pale Instagram na kuandika CHAKALAMU PREMIERE Official, alafu unadondosha ile comment lako lolote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini YouTube pana, ukishuka pale andika CHAKALAMU Premiere, subscribe ili kupata update zote za mtiliko wa vipindi vyetu. Nikwambie kwamba hii hapa ni Nipe Nikupe, Clever niko naye, tunaendelea kupiga naye story mbili tatu. Clever, kuna kitu ambacho of course kilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya wewe kuonekana umekamatwa na kesi fulani hivi na mheshimiwa Afande Mroto.
Yeah.
Kile clip cha mheshimiwa na wewe Afande Mroto kilitrend sana
Hiyo umejichora yana maana gani? Haya. Haya, umeandika hapa I love you. Inakusaidia nini hii?
Hii ni sanaa.
Ah, ngoja kwanza, ni sanaa ya nini? Kuna sanaa inayosema I love you. Kwa kabila gani? Makonde wanajua I love you Makonde kule? Eh? Mbona ukuandika Kimakonde hapa?
kuhusiana na tattoo yako. Kwanza tunatamani hata kuiona au ushaifuta mzee baada ya hivyo?
Ah, no, no, no.
Tuonyeshe.
Bana bana, siwezi kushow off.
Yes.
Nakuja na ngoma yangu moja kali sana, au sio? Inaitwa New Page. Naomba muipokee vizuri, muisikilize, muiangalie YouTube. I ain't take serious like that, but I used to take the time, talk about it. It's BuClever once again.
CM Production.
Hey. Kila nikicheck left and the right, I can see the girl, but I don't see who's beautiful.
Baada ya umbuzo bana, tunadondoka kwenye Bongo Lala. Hiki ni kipengele ambacho tunapata fursa ya kumuuliza mgeni wetu kiswali kidogo sana. Sasa Bongo Lala, niko na Clever hapa. Je, yeye ni bongo au ni bana mbona wewe ni lala?
Mi ni Lala, mi sio bongo.
Wewe sio bongo.
Yeah.
Sasa nataka utuzilishie kama wewe kweli ni lala na sio bongo.
M21.
Unasikilizaga redio sana tu.
Yep. Sawa.
Kwa mfano ukikuta sehemu imeandikwa Chakalamu FM, ile FM ni kifupi.
Yeah.
Hivi kirefu cha FM ni nini?
FM. Chakalamu FM.
FM ni redio ya Chakalamu hiyo, Chakalamu FM.
Of course.
FM.
Ni kifupi, kirefu cha FM ni nini bro? Bongo Lala, ladies and gentlemen bana. Hii hapa ni nipe nikupe.
I think sijaenda deep sana, lakini I think is frequency measuring, frequency somebody. Ah, unanipoteza kidogo, unanipoteza kidogo hivi, unanipoteza kidogo hivi.
E bana, hii hapa ni nipe nikupe kama kawaida umbuzo. Baada ya umbuzo bana, piga story mbili tatu na BuClever, tukahama veni tukaingia kwenye Bongo Lala. FM ni kifupi, lakini kirefu cha FM ni frequency modulation. Noma sana. Tunaamaga veni bana kwenye nipe nikupe leo. Ehe, si unajua bonge moja la segment ambalo of course huwaga tunakupaga kile chakula cha ubongo. E bana, katika nakupa fact kwa misemo ya kishikaji leo bana, naomba nikupe fact hii, na kama hauna naomba uichukue afu kae nayo. Nikwambie tu kwamba kama ulikuwa hujui, naomba nikujuze kwa mfumo huu hapa. Inasemekana kwamba kondoo ndo mnyama ambaye anaweza akatambua na kutofautisha taswira ya nyuso za watu ambaye anawafahamu. Hii tafiti bana ilitokea huko Marekani katika chuo kikuu cha Cambridge. Kama ulikuwa hujui bana, naomba nikujuze kwa mfumo huu hapo, na kama ulikuwa hauna bana, chukua hii hapa kaa nayo. Tunahama veni na hii hapa nipe nikupe. Mimi naitwa Ali Said Tepee, mtu mbaya vibaya vibaya. Dondoka pale Instagram andika CHAKALAMU PREMIERE Official, alafu YouTube andika CHAKALAMU Premier. Usisahau kusubscribe ili kupata update zote za bana, si unajua si watu wabaya. Karibu sana ubalozini, na hapa ndo ubalozini. Unakwambia tu kwamba hapa unapata fursa ya kujua maneno mawili matatu ya Kiswahili, na mimi mwenyewe mbalozi shadondoka hapa kukujuza wewe neno la oh. Of course uko tayari kupata kile ambacho nimekuandalia leo. Leo nimekuandalia maneno kama matatu hivi of course. Neno la kwanza ni kuhusiana na fyonza. Unaelewa neno fyonza? Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa Mswahili, neno fyonza. Ehe, naomba maana neno fyonza kama unaelewa. Lakini pia neno la pili ambalo nimekuandalia leo ni kipusa. Neno kipusa, unaelewa neno kipusa? Kama ulikuwa hujui, naomba nikujuze kwa mfumo huu, na kama ulikuwa hauna, naomba nikupe afu ukae nao. Sasa nikwambie neno la tatu kuhusiana na Kiswahili. Neno la tatu bana ni neno kimada. Kama Mtanzania, kama Mswahili, neno kimada utakuwa umelisikia lisikia. Sasa nikwambie tu kwamba kimada ni mwanamke ambaye anaishi na mwanaume bila kuoana. Ndo maana halisi ya neno kimada. Naomba ukae nayo hii hapo mzee wangu, kama ulikuwa una. So nikwambie neno la pili ni kuhusiana na fyonza. Fyonza ni kunyonya kwa kutumia mdomo au ulimi kitu chenye maji maji. So kama ulikuwa una, naomba ukae nayo hii hapo bana. Neno la tatu leo katika ubalozi wetu wa Kiswahili ni kuhusiana na neno kipusa. Neno kipusa bana ni neno ambalo of course la Kiswahili na ni neno ambalo linatamba sana, lakini asilimia nyingi sana watu hawajui maana neno kipusa. Neno kipusa lina maana hizi, maana tatu. Neno kipusa maana ya kwanza kabisa ni msichana mrembo wa rangi, umbile, na sura of course, kipusa huyo. Lakini neno la pili nazungumzia kipusa, maana ya pili ni pembe la kifaru ambalo linaota juu ya pua yake, na of course ndo maana ya pili ya neno kipusa. Lakini la tatu ni kitu chochote kisichopatikana kwa urahisi na kina thamani sana. Haya ndio maneno yangu matatu ambayo nimekuletea leo katika Ubalozi wa Kiswahili, kipindi ambacho tunakutana na kupeana maneno mawili ama matatu, kujuzana maneno fasaha kabisa au fasihi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Ali Saidi Tepee, mtu mbaya vibaya vibaya, na hii hapa ni Nipe Nikupe. Nikwambia tu kwamba nilikuwa na Clever, baada ya hapo tumeama veni, tumekuja ubalozini kupeana maneno mawili ama matatu kuhusiana na Kiswahili chetu. Nikwambie tu kwamba ukidondoka katika mitandao ya kijamii ili kutufuatilia sisi, nenda Instagram andika CHAKALAMU PREMIERE Official, alafu utakuwa umefanya vyema sana, au Mchakalam OG utakuwa umefanya vyema. Lakini YouTube andika CHAKALAMU Premier, alafu subscribe ile YouTube channel yetu ili upate update zote. Na uwajuze watu mitandao ya kijamii unatumia kama nani, ni Clever hivyo hivyo au ni nini?
Mitandao ya kijamii BuClever, Facebook BuClever TZ, Instagram BuClever, Twitter BuClever. Yeah.
E bana, tamu kwao chungu kwetu inasemekana, lakini mimi naitwa Ali Saidi Tepee. E bana, huyo ndo Abu Clever, moja ya watu ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye swala zima la industry ya music, kibongo bongo, kidodoma dodoma, ni mtu ambaye tunampokea of course as long as ni mwenetu wa karibu. Ehe. So unajua nyuma ya kamera alikuwa nani? Icon G ni mtu mbaya.
Tumefanya vizuri sana kile ambacho sisi tulistahili kufanya. Noma sana. Time yetu, time yao, wabaya wao bana, mtoto tu dukani na ni nyeupe kama tishu, wauni sio watu wewe.